Yesu Kristo. Basi kama tunavyofahamu na tulivyotambulishwa mwanzoni mwa misa hii, tunasali misa hii tukimshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea hawa wanaohitimu kidato cha sita waweze kumalizia vizuri, kufanya mitihani yao vizuri, tukiwatakia lile lililo jema katika mitihani hiyo na maisha yao ya baadaye. Mwenyezi Mungu ametupenda sana sisi wanadamu. Mungu ndiye aliyetuumba akatuweka hapa duniani, lakini tunafahamu jinsi wazazi wetu wa kwanza walivyomkaidi Mwenyezi Mungu, Adam na Eva walivyofanya, hawakumtii Mwenyezi Mungu, na hivyo kutokea wao dhambi ikawa imeingia duniani. Ndiyo maana tangu wakati huo kabisa binadamu ameingia hapa duniani mpaka sasa hivi tunaendelea kumkosea Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka tupotee, ametaka tukomboe kutoka kwenye utumwa huo wa dhambi. Na kwa misingi hiyo alifanya utaratibu mzuri wa kutaka kutukomboa sisi binadamu. Akawatuma watu mbalimbali wakiwemo manabii. Manabii hawa walikuwa wanapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wanawapelekea watu kwamba wabadilike, wayabadilishe maisha yao, waweze kumfuata Mwenyezi Mungu kama anavyotaka watende. Na leo tunaletewa nabii mmoja ambaye tumemsikia kutoka katika somo la kwanza, Nabii Yeremia. Huyu Nabii Yeremia aliishi katika Agano la Kale, na katika kuwaletea ujumbe watu wa Israeli haikuwa kazi rahisi kwake. Aliwahubiria neno la Mungu kwamba watu wabadilike, wazitii sheria za Mwenyezi Mungu, lakini alipata upinzani mkubwa sana. Watu hawakuwa tayari kumpokea. Mmesikia kwenye somo la kwanza jinsi walivyosema wale watu waliokuwa wanampinga, wanasema hivi: na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Kumbe walitaka kumuua, ndio ulikuwa mpango wao, wamuue na asiweze kukumbukwa tena. Na alifika mahala akataka kukata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu alimuimarisha akaweza kuendelea na kazi yake. Ukiangalia na Yesu mwenyewe, somo la Injili tulilosikia, Yesu mwenyewe na mwenyewe hakupokeleka katika wale watu aliokuwa anahubiria. Walikuwepo waliompokea, lakini wengine walimkataa. Tumesikia jinsi ambavyo walikuwa wanatoa majibu mbalimbali juu yake. Wengine wanasema kwamba ni ndiye Kristo, wengine wanasema labda ni nabii, lakini wanasema Kristo atawezaje kutoka Galilaya? Wanasema Galilaya hapawezi kutoka mtu ambaye ni Kristo. Lakini wakawa wamegawanyika. Wamegawanyika kwa sababu ya kutomkubali, wana mawazo tofauti tofauti. Na kati ya watu ambao walikuwa wanampinga Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa ni makuhani wa dini ya Kiyahudi pamoja na Mafarisayo, na walikuwa wametuma watu kwamba wakimkuta mahala alipo waweze kumkamata. Lakini wale watu waliokuwa wametumwa, tumesikia walivyosema, walisema kwamba wale wakawauliza, nao wakawauliza hivi, basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Maana walikuwa wamewatuma wamkamate Yesu waweze kumleta kwao na kumfungulia mashtaka. Lakini wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Kwa walitambua kwamba huyu mtu anavyonena atakuwa ni mtu wa Mungu. Kumbe wakashindwa kwenda kumkamata. Lakini wale Mafarisayo na makuhani walichukia, wakasema, mbona sisi hatumwamini? Kumbe Yesu na mwenyewe alipata upinzani mkubwa.
Mnafahamu historia yake. Sisi sasa hivi tunasoma historia yake kwenye maandiko matakatifu. Tupo kipindi cha Kwaresma, lakini tutakapoendelea huko mbele tutaanza kupata habari za Yesu pala jinsi alivyokamatwa, akateswa, akauawa ile siku ya Ijumaa Kuu, lakini akawa amefufuka siku ya tatu. Kumbe unaweza ukaona nabii Yeremia alivyokataliwa na Yesu mwenyewe alikataliwa katika maisha yake, hakukubaliwa na watu wengine. Lakini sisi tumepata bahati, tumemwamini, na ndiyo maana tuko hapa tunasali pamoja tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni Wakristo, sisi ni wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika haya masomo tunajifunza nini? Kitu cha kwanza ni hiki kwamba hata sisi leo tunaweza tukapata upinzani. Upinzani upo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Wapo watu ambao hawampendi Kristo, wapo watu ambao wamemwacha Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yao. Mwanzoni walimwamini lakini wakamwacha, na wapo watu ambao hawamjali kabisa katika maisha yao. Kumbe ni jukumu letu sisi kama wanafunzi kuwaelewesha hao, lakini vile vile kwa upande wetu sisi wenyewe kuishi vizuri na tusimpinge Bwana Yesu kutokana na maisha yetu ambayo yako kinyume na amri zake. Lakini kitu cha pili, tusiache kufanya kazi ya Mungu. Yule nabii Yeremia pamoja na kupingwa na kukataliwa na watu, aliendelea kufanya kazi. Yesu mwenyewe alipoanza kupata upinzani, si kwamba alikata tamaa akaacha kufanya kazi yake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu, aliendelea kufanya kazi hiyo. Ona sisi tusiache kufanya kazi ya Mungu. Kama tunavyofanya hivi, tunamwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Mmefika hapa, mmesali, mnasoma neno la Mungu pamoja na shughuli nyingine za kimasomo mnazokuwa nazo, shughuli za kumpenda Mwenyezi Mungu, kumtangaza Mwenyezi Mungu, tusiache, tusonge mbele. Lakini ninyi kama vijana mnaosoma, naendelea kusoma, ni vema mkawaongoza wenzenu vile vile, wale ambao hawajamjua Kristo au wana ulegevu, wasaidia ili na wao waweze kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ninyi kidato cha sita ambao mmeweza kufikia hatua hii ya kimasomo, lakini elimu ni bahari haina mwisho. Tunawatakia mtihani mwema, mfanye mtihani yenu vizuri, faulu vizuri, mweze kuendelea vizuri na masomo na mfanikiwe katika maisha. Lakini ninyi wanafunzi wote kwa ujumla wenu, jitahidi kuishi Ukristo wenu. Muendelee kuishi kadiri ya imani ya Kristo na muendelee kuishi kadiri ya huo mpango wa Mwenyezi Mungu kama anavyotaka sisi tuishi kwa kuzitii amri zake. Na mimi niseme kwa kweli nawapongeza sana. Nawapongeza sana kwa kupata nafasi hii ya kushiriki nanyi katika misa hii. Lakini nawapongeza pia kwa sababu mnapokuwa huko kwenye shule, hata vyuoni mwenu, mnaendelea kuyaishi maisha yenu ya Kristo. Mnapata nafasi ya kusali, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu kizuri. Muendelee nacho kama wanachuo, kama wanafunzi, kwa sababu kumjua Kristo si katika maisha fulani kwamba unamfahamu baadaye unamwacha. Hapana. Muendelee hivyo hata mnavyoendelea kuwa watu wazima zaidi na zaidi, kupata kazi huko duniani, muendelee kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yenu. Muwe chumvi na mwanga wa dunia, mtangaze Kristo kama anavyotaka yeye. Lakini pamoja na upinzani unaoweza kuwepo hapa na pale, pamoja na mambo ya kidunia ambayo yanaweza yakawavuta ili yaweze kuwatoa na kuwapeleka mbali na Kristo, msikubali kuyumbishwa na vitu hivi vya ulimwengu, vitu ambavyo vinapita. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuombe wajalie yale yote mema mnayotamani katika maisha yenu.
Tumsifu Yesu Kristo.